Mmoja katika wazazi akimwona mtoto wake anasujudu akamwambia, ya bunayya hadha sujudu fa aina al-iqtirab. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha kusujudu alituambia wasjud waqtarib, sujudu uwe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale katika swala ndio sehemu ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, mja huwa karibu zaidi na Mola anapokuwa katika sijda. Lakini kwa nini sisi swala zetu zinakosa khushui? Kwa nini sisi swala zetu zinakosa khudui? Na wakati tunaingia katika swala, kitu cha kwanza tunakifanya ni takbiratul ihram. Na takbiratul ihram maana yake kama unavyoona kitendo chenyewe ni kuwa unatupa dunia yote na vote visokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala nyuma ya mgongo, unasimama mbele ya Mola unasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa maana chochote chengine kisokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kidogo na kitupa nyuma ya mgongo. Aliyoko mbele yako sasa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Hatimul Asam radhiallahu anhu akiingia katika swala alikuwa akisema kana kwamba Alkaaba iko mbele yangu na janna pepo iko upande wangu kulia, na nar moto uko upande wangu kushoto, na sirat iko chini yangu, na malakul maut yuko nyuma yangu. Imagine mtu ambaye kwamba yuko katika hali kama hii ndani ya sala yake atakosa kweli khushu na kukosa khudu? Mwenyezi Mungu aturuzuku khudu na khushu katika sala zetu.